Hatimaye tena basi nichukue nafasi hii sasa nikutambulishe jua jabari moja smart sana baba la baba. Ile picha ambayo tulikuwa tukisubiri wakati mwingi sana. Ni bonge ya picha mzee mkubwa. Bonge ya mashine moja shida sana. Ambalo wanaita Master of Kung Fu. Ni bonge ya single movie moja ambayo itakuwa na episode 3 tu kama sikosei. Hii nilitangaza kwamba ofa kwa ajili ya wadau wangu ambao tupo kwenye group, basi tutakuwa tunapata single movie moja kila wiki. Itakuwa tunajitahidi ili tuandae single movie moja hatari kinyama nyama, yenye mkono mkono mkorongoto wa kutosha. Lakini kwa sasa tunaanzia na hii hapa. Na wewe ambaye bado hujajiunga basi jiunge kwenye group letu la WhatsApp safi kabisa kwa bei sawa na bure. Yaani shilingi 5,000 tu tayari unakuwa umeshajiunga, alafu 2,000 kila wiki. Kila Jumapili unalipia 2,000, alafu Jumatatu pata movie zote za Homeboys Family chama la wana, sambamba na masingo movie ambayo DJ Sunili kwa sasa ameamua kuyaandaa kila wiki mzee mkubwa. Hiyo itakuwa ni ofa yake kwa ajili ya wadau wake ambao wanaendelea kumpa support vyema. Okay, yeah. Hatimaye basi tuifungue episode ya kwanza kabisa Jabali Smart Bomba kabisa ile hapa, ambao nisema kama ni single movie itakuwa na episode 3 tu. Alafu tambua wanaita Master of Kung Fu. Ni master wa Kung Fu ama master ambaye anapiga Kung Fu kinyama nyama. Sasa kwa nini wakaita hivyo? Hebu twende tukaifungua katika episode ya kwanza ya Jabali Smart Bomba kabisa ile hapa. Nikiwa sambamba katika mitambo mizito kabisa ya Homeboys Family chama la wana. Nikiwa sambamba na King of the Best Melody yani DJ Mek. Bila kumsahau mzee mzima anamuita DJ Shizo's Prince Boy from Tamil Nadu Imase Boy. Tukiwa sambamba tunafanya mambo mazito zaidi. Mafia Respect Studio nikiwa na mkali anamuita DJ Loma. Okay, basi ni DJ H plus 1. Moro Town kuna mkali anamuita DJ Loma. Humo ndipo sehemu ambazo unaweza kutupata vyema na vigongo vyetu unaweza kuvipata vyema sambamba zaidi popote pale ulipo ndani na nje ya Tanzania. Hebu jiunge kwenye magrupu yetu safi kabisa WhatsApp. Kupitia magrupu hayo basi mambo yanakuwa ni bamba zaidi. Hizi ni offer tunataka ule peke yako mwana group. Uenjoy vyema. Kwa hiyo unapopata link ya picha hii iheshimu sana. Fanya kuwa ya kwako peke yako binafsi. Jiangalizie wewe. Au kama una library sawa, jiuzie kwenye library yako basi mambo yanakuwa ni shida ni shida. Kwa wale ambao wapo kwenye library lakini basi kwa njia ya WhatsApp link amnaga hii picha ipatikane popote pale. Na sihitaji ni onyo. Nitafanya uchunguzi wa kutosha na nitapogundua kwamba unauza linki hii, basi wewe utakuwa ni ngumu sana kupata movie za DJ Sunili tena. Utahitaji utumie nafasi nyingine na njia nyingine. Kama upo kwenye group, angalia picha hii. Ukishamaliza kuangalia, basi download weka kwenye PC yako ama kwenye simu yako, basi wewe unaangalia kila wakati unapojisikia. Maana picha moja tamu sana. Waonyeshe rafiki zako, lakini sio kwa linki mtandaoni, kumpa mwenzio linki ambayo umeipata kwenye group kupitia picha hii. Hii ni onyo ambalo naendelea kulisababisha kuwatangazia wapenzi na wadau wa Homeboys. The group la DJ Sunili, DJ Loma, DJ Mac the King of the Best Melody, DJ Shizo. Ni magrupu manne ambayo unahusika kupata picha smart bomba sana hii. Bila kumsahau H plus 1 pia. Hayo ni magrupu ambayo unaweza kupata single kali kwa wakati mwafaka sana. Okay, basi twende sambamba bila kupoteza wakati mwingi sana. Nifungue Jabali Smart bomba sana hii hapa. Ni bonge ya picha mzee mkubwa katika episode ya kwanza kabisa ya picha smart sana. Inatoka Homeboys, kumbuka ni chama la wana mzee mkubwa. The king of the maporoporo. Wananiita DJ Sunili, basi the love voice bila kweli yote yuko mitamboni. Nakwambia kwamba na wewe ambaye bado hujajiunga kwenye group letu la WhatsApp basi tu maneno niunge kupitia 0654886091. 91 88 60 91 0654886091. Tuma neno niunge kupitia namba hizo.
强强压中，
Ukisha tuma neno niunge basi mambo yanakuwa ni shigidi ni shida. Okay, basi tuanze episode ya kwanza mashine hii. Anasema ni siku moja, siku moja ambayo ilikuwa kuna siku moja ambayo Wachina walikuwa wameiandaa siku maalum kabisa ya kumtafuta mtu ambaye anaweza kuja kuwa escort kuwa master mkuu katika nchi yao au katika sehemu ambayo wanaishi, na maana katika mji wao.
傲然他商城一度
Unaambiwa kwamba the Master of Kung Fu ni bonge ya picha mzee. Haya, twende sambamba tukachague master sasa ambaye anaweza kuongoza ma master wenzie, na maana kwamba yeye atakuja kuwa master wa Kung Fu ambaye anaaminika katika nchi hii.
蒙诸位
Anasema kwamba mimi ni kamanda mkuu katika sehemu hii au katika mji huu. Leo nahitaji kusihilisha lile tamasha ambalo tulikuwa tunalisemea siku mingi sana la kumchagua kamanda ama master ambaye anapiga Kung Fu katika eneo letu.
一柱上来挑战。
Na leo ndo siku ambayo ya kumchagua, tunaandaa mashindano maalum.
哦，
Hakika kabisa basi tutafanikiwa kumchomoa mtu huyo na kumfanya kuwa kiongozi mkubwa katika eneo letu.
纪委，诸位师傅，
Sasa basi atakayekuwa tayari wa kwanza kuanza kupambana katika mapambano mazito basi atajitokeza moja kwa moja katika uwanja wa mapambano huu hapa. Sasa watu wanajigonga ngonga kujitokeza kwa ajili ya kuweza kupambana. Ghafla nasikia kwamba mimi wa kwanza niko tayari hapa. Yeah. Bonge ya picha mzee, usikose, twende sambamba. Ungana na Mafia Respect Studio sambamba na Homeboys Family.
有人
Jamaa anasema kwamba mimi niko tayari.
形意拳孙。
哎，孙师傅，不用那么客气，谁不认识谁呀？来吧。
Sasa mtukati namna hii, hello. Gezana njema mbili kwa ajili ya kumtafuta master ambaye anaweza kuongoza mzee. Ni kifinyo mtu. Hello. Eh. Eh bwana. Ni picha moja safi sana baba la baba, utapenda bule. Episode 3 tu tunafunga final, usikonde. Bonge kasingo moja hatari kinyama nyama. Wa kwanza amepigizwa mzee baba na kuja pili. Bonge jamaa mmoja na madevu kinyama nyama. Haya sasa. Leo kumekucha pokati. Twende sawa. Pigizwa kuja mwanamama.
人也来打来打，
Kaambia na wewe mwanamama upo?
女人怎么了？
Kaambia nipo hapo kwa ajili ya kujichagua kama master. Acha kuongea maongezi mengi sana. Twende sambamba. Ala. Miso. We. Wewe, we. Mtu safi, safi.
我一起来吧。
Akawa safi. Sasa wakati wa viboko watatu watatu mzee anakuja namna hii. Haya sasa, imidevu inaonekana na wachawanya kinyama wenzie. Aha, hapo lipo umewekwa mshumaa, mshumaa ambao usimalizike ashapatikana mshindi mzee. Usiwahi kuisha wa baba la baba. Ukimalizika namna hii, basi huyu atakayeshinda ndio atakuwa ni mshindi ambaye bado amesimama katika jukwaa kubwa kabisa katika maeneo haya. Haya.
还有没有人比试比试？
Inaonekana kwamba shujaa tayari tunaanza kumpata. Je, kuna mwingine ambaye anatamani kuingia kwa ajili ya kumpindua mtu huyu? Watu wanajingonga namna hii. Ghafla mlango unafunguka, baba na baba. Yeah. Ahaha. Nani tena? Nakutana njemba moja na zama ndani namna hii. Yeba.
会长，方师傅，你点的外卖啊？
Sasa jamaa alipofika kwanza akatoa salamu, watu wanajigonga, huyu amekuja kufanyaje tena? Hulinja, wanamuita Hulinja. Bwana.
哪来的土包子？
Pangusa pangusa namna hii, watu na huyu ni mkulima, mkulima, wanamchokoza.
诸位师傅，
Akasema kwamba nahitaji kukamatia umaster katika siku ya leo.
假有些忙。
Oh, Ulinja jamani. Anakamataje umaster kwa wiki bonge?
那炷香
Akamwambia basi unaona ule mshumaa hauruhusi kuanguka, apatikane mshindi kabla kuanguka ule mshumaa. Yaani uswahi kuisha mzee baba ashapatikana mshindi. Jamaa akasema sawa, nitahakikisha na tii sheria.
交手，怕是没吧？
Haya.
赵师傅，我们连个脚行。
Leteni. Kamba wewe unaweza kupambana na watu wengine hao maajabu ajabu. Utanyolewa hivyo videvu vyako. Watu walimcheka kinyama. Utanyolewa ndevu, utanyolewa. Uzi wewe. Kibonge. Watu wengine wajua na kuja kuja tu atakubanga. Huyo Ulinja anakubalika kinyama. Haya basi, bidi wamsifie kibonge.
5招之内，我让你回家。
Kamba nyamaza. Namtaka huyo Hulinja apandishe hapa. Hulinja. Unaambiwa ni Master of Kung Fu na The Love Voice mitamboni. Ehe, ni ofa kwa ajili ya wadau wetu kwenye grupu basi. Endelea kuungana na Homeboys Family upate single movie kama hizi kwa wakati mwafaka sana kila Jumatatu. Takuwa tunadondosha single movie moja kwa ajili ya mambo fulani.
霍元甲，
Jamani, nitambulishe kwamba Hulinja yeye amepanda kwa ajili ya kutaka kukamata umaster naye pia. Ili aje kuwa master katika maeneo haya. Yeah, na maana aje kuwa mtu mkubwa sana katika kupiga Kung Fu, Master of Kung Fu. Twende sawa. Ala. Haya sasa. Hata jamani. Ona.
Miso nzito. Watu safi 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 mzee. Haya. Kumekucha. Ni kifinyo tu mzee baba hapo. Watu wanatumia makomfu yao. Mzee. Kibonge alipigizo moja mzee. Watu umeona? Tumekwambia madevu yako atang'olewa hayo. Walimcheka kinyama. Madevu na masharubu kama nani? Twende tena. Ala. Ni kifinyo. Kibo. Pigizo namna hii. Asante. Kubalika hiyo baba. Watu wanapigia mafoki kama hivi. Nuka tena na hasira kama zote mzee. Bali kushindwa kizembe namna hii. Haya. We, kutoa sura pumu mtoe nani sura. Twende sawa. Kibo. Mpapaso. Nzito. Kata. Watu safi. Safi. Yeba. Mishumaa umebakia kama sekunde kadhaa mzee baba kuisha. Atafutwa mshindi hapo. Atakayeweza kumpiga mzee basi huyo atakuwa ni mshindi. Pigwa moja. Lo, nyingine. Kataa baba kwanja. Nzito. Kwenda chini namna hii. Enda sehemu mbaya kabisa akakamatwa mzee baba. Akasaidiwa hii. Na huli njaa. Anarudi namna hii. Anarudi na mashine kama yote. Nzito. Akatoka juu ya jukwaa na hatimaye na mshumaa unadondoka namna hii. Huli njaa. Alitoka juu ya jukwaa na hatimaye tena mshumaa unakwisha, na maana kwamba mshindi sio yeye. Hawezi husika tena katika ushindani, na maana ameshindwa. Haya basi, kutokana kidogo alivyojitahidi, basi kijana mmoja akamwita mwalimu, hii ni kwa ajili yako. Mshindi ni Kibonge, Chibonge Madevu. Akasema asanteni sana jamani. Ina maana kwamba yeye akapatiwa kipato kidogo cha pesa, amejitahidi kupambana lakini bado ameshindwa. Hajaonekana kwamba mtu ambaye amechukua ushindi moja kwa moja. Bidi asepe zake na mia. Hatimaye Master of Kung Fu ama master ambaye anasemekana kwamba atakuja kuongoza baadhi ya vijana katika maeneo haya ama mji huu basi amepatikana. Matangazo, magazeti kila kona yalitangazwa, yalisambazwa mshindi ambaye ameweza kushindana katika tamasha moja amazing sana. Huli njaa huyo baba na baba na sepa zake na mia. Jiani namna hii watu wanamheshimu sana, ni mtu mmoja mkubwa. Ghafla jeshi ya Kijapani kama yote katika maeneo yanakuwa kipindi hiko, kumbe walikuwa tayari wameshatawaliwa na Wajapani. Mara kwamba kuna utawala wako chini ya utawala wa Japani. Ni kinyama nyama. Haya, nyumbani kwake huku. Sana chali mmoja.
东阁，这可是我第三次催。
Atonga. Kama anafanya nini muda wote?
好，
Piga zoezi namna hii chali.
我习武，像爹爹。
Kama akama lazima nifanye mazoezi kama baba bwana. Nije kuwa mpambanaji kama baba.
小孩子就该好好。
Kama muda mwingine nataka unapaswa kupumzika. Baba.
哎，哎，只要你好好读书，我让你功夫啊。
Hey. Oh, mwanangu vipi? Ujambo?
嗯，
Vipi mama? Kamba sijali baba. Niko sawa sana.
准备吃饭吧。
Kamba vipi umerudi? Ulikorudi uko ni salama?
不了，啊，还有
Kama ndio, kuko amani kabisa vipi? Kila kitu kiko sawa hapa nyumbani.
什么事情比陪孩子还重要？
Akamba mtoto hajafanikiwa kula hadi sasa hivi. Maana kwamba hajapata msosi, hali kidogo sio mzuri. Hadi nyakati hii mtoto hajapata msosi. Haya, tuachane na hayo. Ni upande wa pili, nyakati fulani majira ya mvua namna hii.
本人要在天津开武馆，这不可能。
Ghafla mzee baba anakuja ujumbe namna hii katika sehemu ya serikali ya Kichina. Hapa kuna kamanda mmoja ambaye alikuwa
贝棍，
anafanya kazi mzito kabisa ya
这个
serikali ya Kichina, na maana kwamba analetewa taarifa fulani.
只是走个过场。
Kama mheshimiwa anasema kwamba anahitaji sherehe moja amazing sana kati ya Wachina na Japani.
京师大学了这条皮
Sherehe hiyo itafanyika katika temple fulani. Hebu soma huo ujumbe. Letewa ujumbe ni kamanda wa Kichina mzee. Akatoa sasa, mheshimiwa amepata taarifa kwamba wanahitaji wafanye tamasha moja wa Japani katika maeneo haya.
行行，
Haya, basi ni tamasha la aina gani wanahitaji kulifanya? Lakini iliishia hapo, ni ujumbe ambao alikuwa amepewa kamanda mkuu asambaze matangazo mwenyewe binafsi. Sasa huko upande wa pili watu wanashangilia ushindi ambao tayari muda mwingi sana umepatikana, lakini kijana huyu hapa ambaye anaonekana yupo katika maeneo anahuzunika sana baada ya ushindi huu kupatikana.
会长一杯。
Ni katika maeneo fulani watu wanashangilia kinyama nyama.
父现在已是白袁甲，今晚你不会来。
Akaambia na umefika huku. Rinja, Hatimaye sijaamini kama umepigwa.
叔会的演讲，
Akaambia usijali. Mimi mwenye Rinja siamini kuweza kupigwa kizembe namna hiyo.
你接手
Sasa sijajua una mawazo gani kuhusu habari hii.
所以才你去
Mawazo kurudia mpambano kuku.
那只是一脚啊，是为况且们让会长，
Akaambia nachoenda kwa sasa, nimekuja katika maeneo haya kwa lengo la kwenda pale. Nisikia kuna sherehe. Naenda kujaribu kwenda kuzuia swala hili. Nikiwezekana niweze kupambana tena. Akaambia sawa.
上去助
Na mimi mwenyewe nilikuwa naenda popo.
会长
Basi twende wote tuongozane. Na maana kwamba mzee mzima Linja au unaweza kumuita
老会长，老会长，
Linja anaenda yani ina maana kwamba anaenda kukata rufaa. Kwa lugha nyingine ina maana kwamba haendi kukubaliana na swala hili la makubaliano kwamba yeye ameshindwa kuwa Master of Kung Fu. Bwana, yeah. Haya. Haya sasa watu anapiga vinywaji namna hii.
比武
Akasema nadhani mko wazima wote, lakini leo ni siku ambayo kusherehekea Master of Kung Fu.
参半己，我金门武人才辈出，
Lakini sasa huyo mtu ambaye anasemekana kwamba ameshindwa katika mashindano ambayo anaitwa Rinja yuko hapa kwa lengo la kutaka kuja kupinga swala hili.
肌肉小之
Sijajua nyinyi wenyewe mmejipangaje kuhusu habari hii.
藏。
Ni mamasta dogo dogo sambamba na master mkubwa ambaye semekana kwamba yupo hapa. Anasemaje kuhusu habari hiyo? Mzee mzima akasimama akasema, huyu mheshimiwa, sawa, nimekusikia ulichoongea, na kwamba nasemekana kwamba Rinja yuko tayari kwa ajili ya kusalitisha jambo hili.
武术一宗藏着，怕是要你说是不？
Akasema ndio, Rinja hawezi kubali kushindwa kizembe namna hii.
演讲一手，
Mimi lazima niwe master of Kung Fu katika mtaa huu.
刚手中有功，
Kwa hiyo nitakuwa tayari, ikiwezekana turudie tena mpambano.
不好，
Ambia
这杯酒赵某人敬你的，
basi sawa. Sasa mimi nahitaji kitu kimoja tu.
我就暂
Nimeweka kinywaji hiki, nahitaji ukichukue na ukinywe.
通背拳一相通。
Utapoweza kukichukua kinywaji hiki na ukakinywa, basi wewe utakuja kuwa master katika sehemu hii.
当
Hayo ni makubaliano yangu mimi na wewe binafsi, na watu wote walioko hapo wanashuhudia hili. Kwa hiyo hii itabaki kuwa siri ya chumbani humu. Utapoweza kufanya hivyo, nitabaki kuheshimu kama master. Hebu chukua kikombe hiki. Akamwangalia mheshimiwa akamwitikia sawa. Haya. Haya sasa. Mpa kikombe namna hii. Kinatakiwa kichukuliwe mkononi hapo. Lo, sasa nichekishie watu walivyokuwa hatari. Ha. Aha.
宗拳跳节
Yakutaka kupokea namna hii. Hello. Kikombe kikashushwa hadi chini. Kisha juu kikaperushwa juu baba la baba. Juu kabisa angani watu wanapiga mkono.
法之道，藏玄
Tanda sawa. Aha. Ni kifinyo nzito.
制敌就在一。
Mapumbavu kabisa. Kamata kikombe. Yeah. Kazi ianze. Chukua kikombe namna hii. Akanywa kwamba yeye sio mtu wa kupigwa kizembezembe namna hii. Aise jamaa.
李宗权，这管这徒弟都没，行无数。
Akasema hatimaye umentriki katika gemu hii. Na haya tumeongea kama siala. Siwezi kubaliana na ujinga huu kusema kwamba wewe huwezi kuchukua master. Niko tayari kupambana tena. Kama master, achana na hizi habari.
公，
Wewe utabaki kuwa master wa master. Mimi nakusihi achana na hizi habari.
阿珍，快起快起！
Akamwambia basi basi mama. Ni kijana wake master huyu anamuona.
不好意思，
Akamwambia kutokana na ombi la master wangu, mimi sitoweza kugombania habari hii. Acha niende zangu. Na maana kwamba ombi la kijana wake mdogo ambaye amesema kwamba hahitaji ugomvi kuhusu watu hawa. Na maana kaamua kupotezea kuhusu habari za umaster, ila alikuja kumuonyesha kwamba anaweza kupambana.
你到底为徒啊？
Kama master, master haya matatizo kweli.
赵师傅赢了，
Wala tunaweza kutafutia matatizo. Kama Sofie, nimesikiliza sana maombi yako.
自立。看到了，那最后
Sijajua mnaweza ukaja kupigana tena eti siku nyingine.
他就阿珍，你学武是为了什么？
Akaambia usijali.
当然是打倒别人。
Hasha, usijali.
呀，
Basi itakuwa ni bomba zaidi kama itakuwa mambo yataisha.
再来，
Wewe utabaki kuwa master wangu tu. Akaambia basi achana na hizo habari. Usiziwazie sana. Chali aliambiwa asiwazie sana kuhusu habari hizo.
以後には
Tuachane na hayo baba la baba, ni upande wa pili huku katika kambi moja ya Kijapani.
の方が大事だ。
Watu wako makini namna hii wanacheza
武道館を設立の件、中国には
mchezo wao unaitwa chess.
固める必要がある。
Hakika unapopambana na adui yako basi unahitajika uwe makini sana.
中国
Akamwambia sawa, nimekuelewa. Sasa subiri nikuonyeshe kitu. Weka namna hii hapo. Bwana.
見せます。
Hapo nimekupiga mheshimiwa. Akamwambia umefanya ujinga gani?
知ってるか？
Umeshamalizika, yani maana yake umeshakwisha. Kete hii moja inakamata ushindi.
意志を
Hakika kabisa lazima nikushinde hii.
ボトムつけ。
Mzigo huu hapa.
Hapo uchomoi mzee. Haya sasa ni watu wawili baba na baba. Yeah.
はい。
Kamata kikombe na mnaivunja. Asa watu wana hasira. Achachane na hayo baba na baba. Watu wanavunja kikombe kupitia mkono mzee. Ni upande wa pili.
东哥，嘿，
爹，
Ngoja huko kwa mwanawe akamwambia baba, kama vipi?
又惹娘生气啊？
有，娘不让我习武。
Kula kitu gani? Akamwambia mama ameandaa msosi mkubwa mwingi kama wote. Haya. Mara mama mtu ametoka.
瞧你一身臭汗的，
Akamwambia kuna mzigo wako hapa, umeletewa huu hapa.
衣服。
这是什么？
哦，这是什？
Akamwambia umetokea wapi? Kama mimi sijajua watu gani ambao wameleta.
哦，原来是新武馆开张。
袁家，
原来是于大人啊！
啊，
于大人，
袁家，我与你父是世交，失职就不必这么客气了。
Mara ghafla mzee mkubwa anakuja babu mmoja.
于叔就行。
Amemletea akamwambia ujumbe huu ni kwa ajili yako.
哎，这孩子要叫于于爷爷。
Akamwambia wewe umuite babu. Ah, babu.
于叔，里面请。
好啊，
这武馆门还……
Sasa leo
赵会长，
katika upande wa hapa ndio ilikuwa inasemekana kwamba kuna bonge ya sherehe ambayo imeandaliwa wa Japani.
红花
Sasa unasemekana kwamba ni Master of Kung Fu amefika, mzee mkubwa mheshimiwa.
赵会长，
Lango nafunguliwa namna hii, kuna bonge ya sherehe. Mheshimiwa karibu ndani. Atendeni tukashuhudieni hii sherehe. Naomba ni sherehe, bonge ya sherehe, sijui ni harusi aina gani, ni sherehe, bonge ya sherehe mzee. Watu wanazama ndani namna hiyo wanashangaa. Mamichoro kama yote ndani ya chumba hiko. Leo ni kusonga mbele namna hii, ghafla baba na baba wanachokiona wanashangaa. Mungu wangu we. Hayo sherehe ni ya gani? Mbona hamna hata harusi, hamna hata kitu chochote, hamna hata vinywaji.
就是啊，
Nyopuzi mmefanya kitu gani?
可是有点大。
Ah, itakuwa tuchezea mchezo sio? Mbele kuna nyemera amesimama hapo baba na baba. Haya, basi anauliza upande pia anauliza hiyo ya nini?
我们要成立一家红花武馆，这请帖。
Akaambia nimeletewa ni bonge ya
我今天来啊，还
kadi ya mwaliko wa sherehe fulani. Kaambia basi.
叔，
Kaambia inasemekana kwamba kuna harusi mtaani hapo.
知有所不知啊，
Basi itakuwa vizuri sana kama utafanikiwa kwenda.
各方师妹，
Na imani kwamba nitakuwa na kuchelewesha sana. Basi fanya mchakato ili uweze kwenda kuwahi na kusherehekea sherehe hiyo.
我希望操会
Ila kuhusu sherehe ya harusi, kwa sababu umeletewa mwaliko, lazima uwe unashiriki na wewe bwana.
强天津卫。
Wewe sherehe yako walikusherehekea.
于叔的好，我心领了。
Kamba usijali bwana. Mazali wewe uko hapo kwanza. Acha niongee na wewe.
被除，还不能担，
Wakati baadaye ukifika nitaweza kwenda, hakuna tatizo lolote ambalo litaweza kuharibika.
不想。
Kwa hiyo nitapoenda basi itakuwa mambo guda.
啊，
Basi mzee alikaribishwa ndani kwa ajili ya kupata msosi. Na mwisho hatimaye analetewa mazagazaga kama yote.
喝酒喝酒。
Safi safi. Ni upande wa pili baba na baba. Mafoki kama hivi analia. Toa heshima. General mmoja anamuita
本日皆さん、この武道館へ。
Mwita Maya Moto. Anasema kwamba hatimaye sherehe ya harusi mmekaribia kufika. Asanteni sana. Ambayo puuzi. Harusi.
标志着流鲜血的，标志着
Akama ndio. Hii ni tamasha. Tamasha sherehe moja hivi. Kutakuwa na mapambano katika maeneo haya kati yenu na wao. Lazima mutumie nguvu zenu. Puuzi kabisa. Na mbona sherehe ya harusi kumbe Wajapani walikuwa wameandaa bonge ya tamasha moja kubwa kinyama nyama. Lengo lao kabisa kuwajaribu kuwapima Wachina uwezo wao.
汚いですが。
Wanataka kupima uwezo wa Wachina mzee mkubwa. Ha, namna hii baba na baba, watu wana hasira kinyama nyama. Master of Kung Fu yuko mbele hapo mzee mkubwa.
水驴，
Anasema msipoweza kupambana nyinyi wajinga.
今天
Kama nyamaza. Nyinyi wote mko hapa. Mnashindwa kupambana na sisi.
你们的中国，
Sisi watu ambao hatuna uzoefu wote wa kupambana.
我们的黑旗料理，
Hatuna hata uzoefu wa kumpiga mtu.
东亚竟敢提在
Wewe mjinga wewe. Unawezaje kudharau taifa yetu? Takulia mbali. Alicheka. Kama unawezaje kuniua haya?
服なら、
Wapige hao puzi. Kaambia haya, kujeni basi.
おい。
太深了，教训他们！
Mje msherekee harusi. Puzi kabisa hawa. Subiri kwanza nionyeshe. Ala. Kijana mmoja akapanda mbele mzee mkubwa.
Kumuonyesha huyu mtu ambaye yuko hapa kwa ajili ya lengo la kupambana kwenye ulingo mzito mkubwa kinyama nyama, na ni mlingo wa sherehe ya harusi. Haya sasa, twende sambamba, twende sawa. Kifinyo kikaanzia hapo mzee, ni harusi hiyo eh? Hello? Ni kifinyo. Yes sir. Safi hiyo. Nzito. Kabla hajatua mzee, vunjwa vunjwa mikono. La. Miso. Wachina wana bahati siku ya leo mzee. Twende tena. Takutua hivi namna kagongo mzito.
下这么狠的
Akasema siwezi ruhusu kuona vijana wangu wakionewa mbele ya macho yangu. Akamwambia na umekuja kusherehekea sherehe ya harusi. Haya basi, kama kini ngojea usherekee vyema. E bwana we, hapo mbele kuna bonge ya bango mzee. Ameiweka kwa niaba ya kuwakejeli wa China zaidi. Akaambia sasa mnashuka chini namna hii. Oya, nye.
我是会长，解决。
Achieni hii kazi. Nirekebishe mara moja. Ni Master of Kung Fu, anasemekana kwamba ni mtu ambaye anapiga mkono kinyama. Wakati michezo yake yote ambayo alikuwa amecheza, ya kwanza alishindwa na pili tena ameshindwa. Na maana kwamba mzee mzima ni mkali zaidi. Haya sasa ni kifinyo sasa, nichekeshe mambo eh. Leo. Tena sawa. Gonga namna hii. Iona kwanja. Eh bwana. Piga bonge moja ya mtama. Pigiza chini njele. Nuka tena na midadi kama yote mzee. Twende. Hello. Jamaa anapiga, Mjapani anapiga kinyama. Atu master, master. Kinga tena mzee. Pigwa kama mtoto namna hii. Atu shivo, shivo. Master. Nzito. Kabla hajatua. Nyingine. Ongeza. Bonge kwanja. Yehehe. Huku ni hatari kinyama nyama. Hasa mzee mzima avumaliza zake kupiga msosi. Mwenye zake kujipigia pigia maji fulani hivi.
师傅，
Anasema mwalimu, master.
快去看看吧！
Master, kuna matatizo.
日本人打起来，
Inasemekana kwamba kulikuwa kuna harusi, kumbe Wajapani wameandaa sherehe ya kutuua eti.
打死了。等我一下。
Anasema bidi mzee mzima achomoke mbio. Bana subiri twende. Kaenda kuchukua ujumbe, inasemekana ni kadi ya kualikwa ya harusi. Lakini sasa kilichokuwemo huko kwenye harusi yenyewe, mama yangu sina msaada nao. Ni kifinyo kwenda mbele. Aha. Haya sasa. Tena tena. Oh. Nyongeza. Nzito. Bwana bwana. Alipigwa sehemu moja kromeo. Aha. Maskini ya Mungu. Miso. Nyongeza. Anapigiza chini namna hii. Unaambiwa ni master huyo. Hatimaye anatema kisusia. Nyingine. Watu master, master. Shivo.
没事吧，赵师傅？
Yani master, master. Ah, ndo master hao kumbe. Safi.
让一下！
Abla pisha mbele hapo. Pisha mbele.
赵师傅，没事吧？赵师傅，
赵师傅，
Asa mwalimu amka. Mwalimu amka. Anakuja kijana ambaye anasemekana kwamba anaitwa
霍师傅，
Horinja.
不能，
Anamkuta master yuko hoi haya, anasema kwamba mimi sio master bali wewe ni master. Ndio, ndio, ndio.
我赵某人有愧，
Anakuacha upambane, utetee umasta huu, usianguke. Linda taifa lako, pambana kwa ajili ya taifa lako. Kamba hapana, usife.
定要守护中国武术的尊严。
Maana acha maagizo, iwezekana mzee mzima aweze kupambana na hao Japani ambao kwa sasa wameanzisha bonge ya matusi katika maeneo haya. Aha, mzee mzima namna hii anakata moto. Shivo, shivo, shivo. Hamna cha shivo wala master wala mwalimu. Kasema hakika nilikuambieni kwamba nitaangusha mtu chini. Sasa vipi, kuna mwingine? Bwana, kama simba mzee msituni. Mzee baba aligeuka namna hii kwa hasira za kufa mtu.
よくやったな。
Ambia safi kabisa. Yogia, safi kabisa Yogia.
Sasa mzee mzima anapanda mbele ya ulingo mzee baba kwa ajili ya kukabiliana na swala hili. Sema wewe ndo mwenye nguvu safi.
站住！
Simama. Jamaa nasikia sauti anaambia simama. Oho. Ah. Geuka tena. Maongezi mengi hapo. Jamaa akamtolea tu heshima yake, yani akampa heshima yake kwamba yuko tayari kwa ajili ya kupambana. Ikakingwa mzee baba. Nichekisha sasa mkono, sikiangalia watu sasa wanavyopigika baba la baba. Tena sawa, nzito. Safi, safi. Yeah. Kinga tena. Twende sawa. Nikwambie kitu gani mpenzi na mdau wa Homeboys Family chama la wana sambamba na The Love Voice mitamboni. Hii hapa ilikuwa ni episode ya kwanza kabisa ya single movie moja amazing sana, Master of Kung Fu. Ya mzee mzima anaweza kuondoa msala huu. Tukutane katika episode ya pili na ya tatu tufunge final. Tusonge mbele katika single nyingine. Baba na baba huko na The Love Voice mitamboni ama DJ Sunili wa Homeboys Family chama la wana. 0654886091 namba zangu za simu. Kupitia namba hizo unaweza kujiunga kwenye grupu letu safi kabisa na kuendelea kupata burudani safi kabisa kutoka Homeboys Family kila wiki. Season ya single movie mpya moja ama ni aje? Hebu twende sambamba na tusonge mbele katika episode ya pili ya pale inaitwa Master of Kung Fu na The Love Voice. Kumbuka kwamba hii ni single movie, lakini kuna season yake ambayo inaitwa Master of Kung Fu. Zote atatoka nazo DJ Sunili, wala usio na shigidi aina yoyote. Korongoto wa kutosha, baba na baba utapenda bure. Ehe, tukutane katika episode ya pili ya Jabali anaitwa Master of Kung Fu hii hapa bila kupoteza wakati. Hatuna kweli aina yoyote baba na baba. Tunasongesha. Chao.